Ya vijana wa Tanzania, kwanza tukianza watu wa vyuo na vyuo vikuu, mama ameleta mikopo ambayo wanafunzi sasa hivi wa vyuo na vyuo vikuu wanahakikisha wanasoma kupitia mikopo hiyo.
Sisi kama vijana ameweza, especially kwa sisi wanavyuo wa vyuo vikuu na vyuo vya kati, ameweza kutusaidia especially kwenye swala la mikopo. Wengi tulikuwa tunashindwa kuendelea na masomo kwa sababu ya changamoto ya fedha na kushindwa kuweza kuendelea na masomo.
Hakuna alichokibakiza muda huu hadi sasa hivi anatimiza majukumu yake tu ambayo ameshayaanzisha. Hata kipindi hichi cha pili hatuna budi kuacha kumchagua kwa sababu anakamilisha aliyokuwa ameweka kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mama ni mtu ambaye ana uchungu na mwana, kwa sababu sisi Watanzania tumehiari kumpa miaka 5 tena, kwa sababu tumeona yale aliyofanya katika kipindi cha miaka 4 ambacho amepokea nchi katika wakati mgumu. Hivyo basi sisi kama Watanzania tumeridhia kabisa kumchagua mama, kumpa mitano tena pasipokuwa na shaka, atupiganie, azidi kutuunganisha na mataifa.
Ni sauti za wananchi wa Simiyu na Shinyanga.
Samia ni wetu sote, tunatamba naye. Samia ni wetu sote, tunatamba naye. Mama Samia ni wetu sote, tunatamba naye. Samia ni wetu sote, tunatamba naye.
Samia wanaye na wanatamba naye. Ni siku ya tatu ya kampeni mkoani Simiyu, ikiwa ni siku ya kwanza mkoani Shinyanga. Hakika Samia wanaye na wanatamba naye.
Za upole tabia, hivi ni nani kama Samia?
Safari ya kuzisaka kura za Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ingali inaendelea. Ni hatua kwa hatua, kuvuka milima na mabonde, nchi kavu na angani. Ni kukanyaga barabara za vumbi na lami, popote pale ni mwendo mdundo. Habari ni moja tu, ya kuzisaka kura tu.
Za upole tabia, hivi ni nani kama Samia?
Na sasa ni zamu ya Maswa, Maganzo, Shinyanga na Kahama. Ni uso kwa uso na Dr. Samia. Kwa umati huu kura za Dr. Samia zinakaribia kujaa pomoni, na vyote hivi ni vikapu vya Dr. Samia, au mnasemaje?
Shinyanga sisi tunasema Mama Samia anatosha, amefanya mambo mengi, na hiki kikapu tulichobeba hiki ni kura za Mama Samia, kwa sababu Mama Samia amefanya mambo mengi sana. CCM oye!
Ametujengea mashule, madaraja, kazi zilizoachwa ametekeleza kwa vitendo. Tunampenda sana mama, mitano tena. I love you mama.
Kila sekta amepitia, kuanzia umeme, nishati, kila sekta amezipitia. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuweza kumpigia Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Dr. Samia anazidi kuchanja mbuga na kupasua anga, Shinyanga ukiwa ni mkoa wake wa 25 wa kutafuta ridhaa ya wananchi, huku akiwa amehutubia mikutano 91 hadi sasa. Amewafikia wananchi wanaokadiriwa kuwa zaidi ya wananchi milioni 50 kwa njia mbalimbali, zikiwemo mikutano ya moja kwa moja na njia ya mitandao mbalimbali ya kijamii. Hii ni ishara ya ushindi mkubwa, ushindi wa kimbunga.
Kwenye upande wa kilimo tumeanza vizuri. Tumeanza na ruzuku za pembejeo, tumeanza na ruzuku za mbolea, kwa upande wa mifugo ruzuku za chanjo, tumejenga majosho, tumekarabati minada na kujenga mipya, machinjio ya kisasa. Tanzania kote tumefanya hiyo kazi na hiyo kazi itaendelea. Kwenye kilimo cha mazao, kilimo cha umwagiliaji maji ndicho kipaumbele chetu. Kwa hiyo tunakwenda kujenga skimu za kumwagilia 738 Tanzania nzima mpaka mwaka huu. Bado tunafanya kazi na lengo ni kukuza sekta ya kilimo. Ifikapo mwaka 2030, mimi nikitoka kwenda kupumzika kijijini kwetu, niache sekta ya kilimo.
Iweze kukua kwa 10% kwa mwaka. Sasa hivi tunakuwa kwa 4% karibu 5. Nataka niikuze kwa 10% kwa mwaka. Hiyo ndio lengo langu. Na ninapozungumza sekta ya kilimo, ni mifugo na uvuvi, vyote vinaingia kwenye kilimo. Lengo letu ni kukuza biashara. Kukuza biashara, lakini pia kukuza idadi ya viwanda, ili vijana wetu hawa ambao tunawajengea shule za VETA, shule za ufundi, wakapate kazi kwenye viwanda. Viwanda vitakavyochakata mazao ya kilimo, mazao ya uvuvi na mazao ya mifugo. Viwanda vyetu vitachakata, vijana wakafanye kazi.
Wagombea ubunge wa mikoa ya Simiyu na Shinyanga wamejipanga vilivyo kutekeleza ahadi ya kuwaletea wananchi maendeleo.
Tumejenga hospitali ya wilaya, Mheshimiwa mgombea urais, kwa bilioni 3.4. Hospitali nzuri kabisa inayopendeza katika makao makuu yetu Iselamagazi. Tumejenga makao makuu ya utawala wa halmashauri zaidi ya bilioni 3,461. Tumekamilisha majengo matano, sasa hivi tunakaa kwenye vikao vyetu kwenye jengo letu.
Pamoja na kuwa na mradi mkubwa wa maji wa Ziwa Victoria katika jimbo la Itwangi, tuna mradi mkubwa ambao umekuwa ukisuasua, mradi wa maji. Mradi huu unaitwa Tinde Package. Mradi huu utachukua vijiji 18. Shauku kubwa ya Wanaitwangi ni kuona vijiji hivi 18 vinakwenda kupata maji yaliyo safi na salama.
Hapa Shinyanga tulikuwa na changamoto kubwa, Mheshimiwa mgombea urais, ya sekta ya afya. Ni wewe Mheshimiwa Rais umeleta hospitali ya rufaa ambayo wananchi walikuwa wanahangaika kwenda Bugando na Muhimbili. Leo imekuwa hadithi, wanatibiwa Mwawaza kwa thamani ya shilingi bilioni 7.5 na bilioni 9 ya vifaa tiba, MRI, CT scan, ECG zote zinapatikana hapa Shinyanga. Ukienda kutibiwa mbali ni hamu. Samia kamaliza matatizo ya afya hapa Shinyanga.
Tuna shule ya kidato cha 5 na 6 imejengwa katika mkoa wa Shinyanga, imejengwa Ushetu bilioni 1 na milioni 600, nayo Mheshimiwa Rais imekamilika.
Kwa mafanikio haya mengi, uchumi wa jimbo la Msalala umekuwa kwa kasi sana, na hasa kwenye sekta ya madini. Kwenye sekta ya madini, karibia kila kijiji sasa tunachimba madini.
Sote ni mashahidi, tumeona hospitali yetu ya manispaa imeboreshwa kwa kiwango kizuri. Sasa hivi tuna jengo la OPD limekamilika, tuna jengo la uchunguzi pale limekamilika, na sasa hivi tuna uwezo wa kuzalisha oksijeni sisi wenyewe ambazo tulikuwa tunaenda kununua katika hospitali zingine. Samia oye!
Huu ni ukanda wa kilimo, ufugaji, uchimbaji madini, biashara na sasa viwanda vinakuja kwa kasi kubwa.
Tambua kwamba ndani ya wilaya hii ya Kishapu kuna wachimbaji wa almasi. Sasa nataka niseme kwamba hili ndiyo eneo tunalolipa kipaumbele hasa kwa vijana wetu wachimbaji wadogo wadogo, sababu hili ndilo eneo linalowapa ajira zao. Na kwa miaka 5 iliyopita tumeongeza leseni kwa wachimbaji wadogo, zimetoka leseni 332 hadi leseni 1766 kwa wachimbaji wetu wadogo wadogo. Na nataka niwashukuru sana wachimbaji wadogo kwa sababu wamesaidia kuongeza mapato kwenye sekta ya madini. 40% ya mapato tunayoyapata kwenye sekta ya madini yanatokana na wachimbaji wadogo. Kwa hiyo wachimbaji wadogo, nyinyi bado ni kipaumbele chetu na tutaendelea kuwapa kipaumbele. Natambua kulikuwa kuna migogoro baina ya mgodi mkubwa ule na wachimbaji wadogo, lakini na wananchi. Ile migogoro tumeanza kuishughulikia, na tunapoingia hivi mkitupa ridhaa tunakwenda kuimaliza na hiyo migogoro haitakuwepo. Kwa hiyo ndugu zangu wachimbaji, naomba niwaahidi kwamba bado tunakwenda kufanya kazi yenu. Ndugu zangu, nizungumzie barabara. Kwa miaka 5 inayokuja, mkichagua Chama cha Mapinduzi, tumejipanga kushughulikia changamoto ambazo bado zipo na mojawapo ni barabara. Barabara ya Kolandoto hadi Mwangongo, manispaa ya Shinyanga, barabara yenye kilomita 54.
Tumekuwa tunaifanyia matengenezo ya mara kwa mara kukabiliana na uchakavu, lakini sasa tumeamua tuijenge upya kwa kiwango cha lami. Kwa hiyo ombi la mgombea ubunge wa jimbo hili limefanikiwa. Barabara iko kwenye ilani na tunakwenda kuijenga kwa kiwango cha lami.
Makada wanathibitisha na kugonga mihuri kuhusu matamanio na matarajio ya utumishi wa CCM kwa wananchi.
Uchaguzi huu ni uchaguzi wa kufanya maamuzi kati ya maisha halisi na anasa. Wapo wanaojadili anasa kama ndio ziwe ajenda za uchaguzi, kwamba haki na uhuru wetu umeondolewa kwa sababu hakuna Twitter. Sisi huku vijijini tunaelewa nini maana ya hatua unazochukua. Umeingia madarakani ukamwambia Aweso kwamba ukinizingua nitakuzingua, nataka maji uwashushe kina mama maji kichwani. Hawa ni kina mama. Kati ya wakulima wa nchi 60% ni kina mama. Hatua hizi unazochukua za kupeleka umeme vijijini, sasa hivi hatusagi unga kuja Shinyanga mjini, tuna mashine vijijini. Hizi ndio haki tunazoongelea sisi watu wa vijijini, na haya ndiyo maisha, na huu ndio utu wa mtu. Unachokifanya Mheshimiwa mgombea na kinachofanywa na chama hiki, na mimi nimekuwa muwazi, ukipeleka barabara kijijini, ukipeleka shule, yule ambaye kazaliwa kaikuta Oysterbay Primary School mlangoni hafanani na mtu wa Old Shinyanga aliyekuwa anasafiri kilomita 15 kwenda kuifata shule.
Nitumie fursa hii kumtambulisha injinia wa miundombinu ya uchumi anayeitwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Injinia wetu wa uchumi wa taifa letu ameanza kwenye maeneo mengi, lakini naomba nijikite kwenye eneo moja, eneo la bandari. Alipoingia madarakani aligundua geti namba 0 mpaka namba 7 na namba 8 mpaka namba 11 zina changamoto. Akaamua kuongeza vina ili kuhakikisha kwamba meli kubwa zinakuja ndani ya bandari yetu ya Dar es Salaam. Hakuishia hapo, akaamua kupanua na ile berth kwenda zaidi ya mita 500, yani uwanja huu unaenda mara 5. Kazi ameifanya Daktari Samia. Kawekeza mitambo na kuruhusu private sector iingie. Matokeo yake mizigo iliyokuwa inaingia bandari ya Dar es Salaam kutoka kwenye mizigo milioni 18 imepanda kwenda mizigo milioni tani 27 milioni. Hakuishia hapo, akaiangalia bandari ya Mtwara, akagundua na yenyewe kuna habari nzima ya korosho, kuna habari ya makaa ya mawe, akaamua kuwekeza fedha pale. Kaweka fedha nyingi kiasi cha kwamba akaamua pia kuongeza na upana pamoja na kina cha maji kuhakikisha meli kubwa zinatua na kubeba mizigo ya wanakusini. Daktari Samia akabadilisha mfumo mzima kutoka kwenye tani 590,000 zikaenda mpaka tani 2,500,000 za mizigo kutoka katika ukanda huo wa bandari ya Mtwara. Akaigeukiwa upande wa kaskazini bandari yetu ya Tanga, akagundua pia nako ni lango la uchumi. Ndoto yake ni kutengeneza mazingira ya wananchi wake kupata pesa. Alivyoingia Tanga akakuta geti namba 1 namba 2 vimedolola, akaweka pesa, akaweka mitambo. Awamu ya pili imepelekea kutoka mizigo 890,000 tani kupanda mpaka tani 1,300,000. Kwa ufupi, amebadilisha mambo kuongeza uchumi.
Ndugu zangu wana Shinyanga, kwa haya maeneo ilikuwa ni swala la chanzo. Sasa hivi chanzo tunacho. Jukumu la kuunganisha ni kazi nyepesi sana. Kama ameweza kuutafuna mfupa mkubwa, haya maeneo mengine kwako Mheshimiwa Rais ni biskuti tu. Kazi ambayo tunaifanya ni kusimamia, kufuatilia ili kuhakikisha miradi hii inakamilika kwa wakati. Ndugu zangu wana Shinyanga, amezungumza hapa dada yangu Aza, Ana jimbo lake kuu la mji pia ambao ni Itwangi. Nataka nimwambie baada ya ziki sio ziki, baada ya ziki ni faraja. Daktari Samia Suluhu Hassan ameibadili sekta ya maji ambayo ilikuwa wizara ya kero na lawama, leo imeimarika, imeimanika ndani ya nchi na nje ya nchi. Tumeweza kuaminika, tumepata bilioni 24 ambazo tulipewa na serikali ya India. Tumejenga mradi mkubwa Tinde, umekwenda mpaka Shelui, umeshakwenda kuuzindua. Sasa hivi kazi iliyobaki kwenda kumalizia katika eneo hili la Itwangi. Tumepata fedha, tupo hatua za mwisho za kumpata mkandarasi. Nataka nimwambie dada yangu Aza, vijiji 18 ulivyoviainisha tunakwenda kuvipatia maji safi na salama.
Niko hapa Mheshimiwa Rais kukushukuru sisi mamalishe. Umetuheshimisha sana mamalishe. Mamalishe tulikuwa tunasumbuliwa na vifua vikuu. Mamalishe tulikuwa tunakuwa na macho mekundu kila muda. Mamalishe tulikuwa tunahangaishwa na mikopo ya kausha damu. Lakini kupitia uongozi wako Mheshimiwa Rais ulituangalia macho matatu. Sasa mamalishe hatuhangaishwi tena na mikopo ya kausha damu. Mamalishe wengi walikuwa wakitoroka nyumba zao kwa sababu ya mikopo ya kausha damu. Lakini Mheshimiwa Rais, sasa hivi tunapata mikopo ya 7% pale tu unapokuwa na kitambulisho cha ujasiriamali.
Kwa nini wachimbaji wa Tanzania watakulinda? Wana sababu. Wameniambia nikuambie, umewaheshimisha. Tafiti zimefanyika duniani kote, Afrika nzima, sehemu pekee ambako mchimbaji anaheshimika, anathaminika ni Tanzania peke yake. Lakini mheshimiwa, pamoja na hayo wameniambia wanakulinda kwa sababu gani? Moja, umewatengea maeneo kwa ajili ya wao kuchimba maisha yao yote. Wanakuona kama ni mtu fulani ambaye umetengeneza mabilionea ndani ya sekta ya madini kwa miaka yako minne. Mheshimiwa mgombea, kwetu kwenye sekta ya madini namba zinaongea.
Ulituelekeza tufute leseni 2648 na ukasema zigaiwe kwa wachimbaji wadogo. Kwa miaka minne wilaya Kahama tumetoa leseni 1375 na kipo kikundi kimoja cha akina mama wa Nyamishiga Tawoma Mshikamano, ulielekeza tuwape leseni. Ndugu mgombea urais, wale wakina mama wanachangia bilioni 4 kwa mwaka mapato, wamenunua ambulance, wamejenga zahanati na sasa wanajenga nyumba ya madaktari pale Nyamishiga.
Mheshimiwa Rais, kuna wakati nikikutizama na kufananisha na uwaridi. Kuna kesi ya uwaridi wakati linashindana uzuri na maua mengine. Watu walikosa sifa mbaya ya waridi, wakasema waridi lina miba na hivyo lisipewe tuzo la kuwa ua zuri. Mheshimiwa Rais, wewe ni ua zuri sana. Na waridi wakati linajitetea baada ya kuambiwa lina miba, likachukua changamoto zile kama fursa. Likasema miba hii inasaidia kulinda uzuri, dhamira ya dhati, nia ya dhati ya moyoni mwangu kwa wale wanataka kuiharibu na kuona kwamba hakuna kazi inayofanyika. Mheshimiwa Rais, wewe kama waridi unayo miba ambayo ni sheria nzuri, kanuni, taratibu, mila na desturi ambazo pale ulipotaka kuonyesha waridi lako kwa kuweka 4R, walipotaka kukuchokoza waliishia kwenye mikono ya sheria.
Mtoto mdogo ni mtu yoyote asiyejua hatari inayomkabili mbele ya safari. Ukimkorofisha anakwambia nitakusemea kwa dadi, nitakusemea kwa mami. Ananyonya kidole, waliomzunguka hawanyonyi kidole. Amebeba mdoli, waliomzunguka hawabebi mdoli. Hapa wanaweza kaja watu au mtu amezaliwa na baba yake na mama yake akasema sioni kitu chochote hapa. Swali letu, na jitihada je? Na ile bwawa la Mwalimu Nyerere je? Na Busisi je? Na shule zile ambazo watoto walikuwa wanakaa chini hawana madawati, zimejengwa kwa mabati ya msauzi, na wakina mama ambao walikuwa wanaota vipara, wanawake hawaoti vipara, leo umewatua ndoo.
Anasemaje? Hawezi kupinga jitihada ambazo umezionyesha mheshimiwa.
CCM imetekeleza kikamilifu huduma za jamii katika mkoa wa Shinyanga.
Ndugu zangu, maendeleo ni safari. Unaanza hatua, unakwenda hatua, unakwenda hatua. Kwa hiyo kipindi cha miaka 5 iliyopita tumekwenda hatua na tunajipanga kwa hatua za kipindi cha miaka 5 inayofuata. Na hii ni katika sekta zote: afya, elimu, maji, umeme, kilimo, uvuvi, ufugaji, mabarabara, miundombinu, kote. Na yale ambayo tumejipanga kuyatekeleza yamo kwenye kitabu kidogo cha ilani, kitabu cha mkoa wa Shinyanga. Ndio tumeweka yote ambayo Chama cha Mapinduzi tutakwenda kuyatekeleza.
CCM imeahidi yafuatayo katika mkoa wa Shinyanga: kufanya upanuzi na ukarabati wa barabara Singida Shinyanga, kuendeleza ujenzi wa SGR, kuendeleza kilimo hususan kwenye masuala ya pembejeo za kilimo, kuboresha huduma za jamii zikiwemo afya na elimu, kuanzisha na kuimarisha vituo vya ukaguzi na usafirishaji wa madini. Kuhusu sekta ya madini, Chama cha Mapinduzi kimedhamiria kuifanya Tanzania kuwa kituo cha uuzaji wa madini katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Tutaendeleza mikakati ya kuwawezesha ikiwemo ya kuwapatia mitambo ya uchorongaji kama ambavyo tulianza kufanya katika kipindi hiki, lakini jengine kupima maeneo yetu, utafiti kwa kutumia ile teknolojia waziri ameieleza hapa, ili tujue kwa uhakika tuna mali kiasi gani, maeneo gani na ni madini gani yako wapi. Lakini kipaumbele chetu ni vijana wetu wachimbaji wadogo. Hatutaweza kuepuka wawekezaji wakubwa, lakini kipaumbele cha nchi ni wachimbaji wadogo. Wachimbaji mpo?
Kutokana na uchapakazi wa Dr. Samia na ilani yake bora ya CCM, wafuasi wa vyama vingine wameona isiwe tabu. Wameamua kwa hiari yao kujiunga na timu ya ushindi ya CCM.
Mama Samia anashindwaje? Anashindwaje? Hivi mama anashindwaje?
Narudi nyumbani kwa sababu nimepitia sera anazozinadi Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ni mchimbaji, nimeona zimenilenga moja kwa moja kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ndio pekee atakayeniokoa na kuniboreshea maisha yangu kwa kutumia hii tasnia ya uchimbaji.
Naam, kazi imebaki moja tu sasa, nayo ni kumpigia kura tarehe 29 Oktoba, kwa kuwa tayari ameshaonyesha dhamira ya kweli, ana sifa stahiki, nia, uwezo, mbinu na mikakati ya kuitumikia Tanzania.
Mnaliona bango hapa mbele? Wangapi mmeliona hili bango? Nyanyua mikono juu. Hili bango ni mfano wa karatasi ya kupigia kura. Kwa hiyo siku ya tarehe 29 utapewa karatasi yenye wagombea. Jambo la kwanza, ukiingia kwenye kituo cha kupiga kura, angalia nembo ya Chama cha Mapinduzi. Jambo la pili, ukishaiona nembo ya CCM, angalia wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Yupo Dr. Emmanuel John Nchimbi, mgombea nafasi ya makamu wa rais, lakini yuko mgombea wa kiti cha rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hapa mbele pana nafasi iko wazi, chukua kalamu yako, weka tiki au alama ya vema hapa. Usiharibu kura kwa kupitiliza huku nje. Boksi hili tiki ikae ndani. Wangapi mmeelewa watu wa Kahama? Nyanyua mikono juu. CCM oye! Karatasi ya pili itakuwa ni ya wagombea ubunge. Angalia nafasi ya Chama cha Mapinduzi, nembo ya CCM, jina la mbunge, halafu unaweka alama ya nini? Ya vema au tiki. Na kura ya tatu ni ya diwani. Angalia nembo ya Chama cha Mapinduzi, angalia mgombea wa udiwani anaitwa nani, mwisho unaweka alama ya vema au tiki. Oktoba 29 twende tukafanye nini?
Na Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Kumpigia kura Dr. Samia ni kupigia kura huduma bora za jamii pamoja na miundombinu madhubuti. Kumpigia kura Dr. Samia ni kupigia kura dira sahihi ya maendeleo ya taifa letu. Kazi na utu, tunazidi kusonga mbele. Na huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan.